Sasa unaona sasa hivi video zimeleak. Ile video yenye mnaona Nyako akiwa amezuia ama ikiwa imefunikwa na nini na emoji yenye imevaa goggles za black. Hiyo video guys, wacha nikuambie, bado haijareleasiwa. Video zenye imereleasiwa ni nyingine tofauti, na ni video na ambayo ni video ya 7 minutes, na ni video na ambayo Nyako anasugua tu polepole Rosecoco polepole, akimnyongeshanga akicheza cheza nayo kwa kitanda. Oh my God! Na ako na duvet na ambayo ni ya maua maua, blue and white. You know guys, kwa wale watu ambao mnanielewa chenye nasema, Nyako guys ako paka na alama ya kuzaa. Nyako ako paka na alama ya kuzaa na amezaa, alizaa watoto wake na operation. Hiyo operation bado iko tu hapo, na bado ukiangalia vizuri alikuwa amenyoa kabisa kabisa, alikuwa amenyoa. It is so bad guys, it is so bad. Na pia ukiangalia hiyo emoji mwenye ananyongesha ni Big Daddy, lakini Big Daddy wakati alikuwa anatumia Gigi, wakati alikuwa anatumia Gigi aliziba, lakini halisahau hapa chini guys, ukipeleka hiyo video slow motion, slow motion, slow motion, utaona kabisa tattoo za Big Daddy, utaona kabisa chest ya Big Daddy. Angalia pole pole, utaona kabisa ni Gigi, utaona kabisa ni mwanaume ako na misuli na ananyongeshwa mpaka unasikia anatoa sauti ya ng'ombe. Oh, oh. Ananyongeshwa na saa hiyo amesimama kwa choo, ni kama alikuwa amewekelea simu kwa ile choo yenye tuna flashingi. Sasa amewekelea simu pale na ametoa nguo. My friend, wacha nikuambie, ni noma, ni noma, ni noma. Hii uchungu inauma, lakini ni vibaya sana mtu kama huyu mwenye na ambaye anajulikana kumuanika kwa mitandao. Na Nyako amesema atasue huyu mwanaume kwa sababu yeye amelia akasema ya kwamba ana feel ni kama alifanya mapenzi na umbwa. Anasema ya kwamba mahali hako sasa hivi ana feel tu akuwe stoned na mawe akufe, kwa sababu yeye ni disgrace. Amesema kabisa kabisa, na amesema
Hata sijui Big Daddy alikuwa ananyonga na nini, na venye hiyo kinembe yako inakaa kukaa hivi. Kinembe yako inakaa kukaa hivi. Hata sijui kama alimwaga. Hata sijui kama alimwaga. Hata sijui kama Big Daddy, hata kama sijui kama Big Daddy alimwaga. Na hiyo kinembe yako inakaa kukaa. Inakaa tu kaa tu sura mbaya hiyo kinembe yako. Nikome. Mimi nikupost Telegram ninyonge na wewe ama. Ninyonge na wewe ama. Mimi hata siwezi mbao nikiona hata kinembe yako. I can't. Nimekosa wasichana wadogo. Nimekosa wasichana wadogo.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Karibuni sana guys, feel at home. So guys, leo mambo imechemka, tuko hapa kuanalyze yale mambo yenye yamechemka saa hii yanaendelea na kuchemka kule mitandaoni. Kumbuka video zimejaa kwa mtandao, sio sisi tumezileta. Karibu sana kipenzi.
Thank you so much guys. Kama vile na ambavyo nilikuwa nimeongea hapo awali, ladies and gentlemen, uliweza kuona Nyako akikuja kwa mtandao akilia, akiweza kuambia Wakenya ya kwamba video zangu zimeweza kulikishwa na Big Daddy, jamaa na ambaye nilikuwa nanyongesha, jamaa na ambaye nilikuwa nadhani ya kwamba ata protect love yangu, lakini huyu mwanaume my friend, nimeshangaa sana kuona wakati tulikuwa tunanyonga na yeye alikuwa na rekodi na akakimbizia one of the Nyako's cabinet, mwanamke kwa jina Gigi Dola. Gigi Dola alikuwa ana nini, walikuwa wana gossip Nyako. Unajua wakati Nyako anaingianga live ako na maadui wengi. Sasa huyu Big Daddy ni kama walikuwa na gossip Nyako, ama huyu Big Daddy pia amekuwa kitaka nani? Amekuwa kitaka nani ya Gigi Dola. Sasa wakati walikuwa na mgossip, I think huyu Big Daddy aliweza kuambia Gigi Dola ya kwamba mimi nakuangana nani, nakuangana na news za Nyako, na Nyako amekuwa akifanya nini? Amekuwa akinitaka, lakini mimi sijakuwa nikimtaka. Sasa sijui kuliendaje mpaka huyu jamaa akaweza kutumia Gigi Dola hizo video na ambazo my friend Gigi Dola alikuwa ametumiwa kama siri, na yeye Kwa sababu ya venye aliona Roskoko ya Nyako inakaa guys. Roskoko ya Nyako, remember sometime guys, tuliweza kuongelelea pasta fulani mwenye na ambaye alikuwa ameanikwa kwa mtandao akiwa na mwanamke fulani Mkamba. Sijui kama unamkumbuka huyo mwanamke. Huyo mwanamke Katongwa, alikuwa anaitwa Katongwa.
Katongwa.
Roskoko ya Nyako na ya Katongwa zinafanana, isipokuwa tu ya Nyako ni nyeusi na ya Katongwa ni nyeupe. Venye ilikuwa na growth, the way ilikuwa inafanana kama masikio ya mwanamke. Unaona vile mtu anatobolewango masikio, alafu hiyo masikio badala ipone vizuri, inamea nyama fulani hapa hivi. Hivyo ndivyo na ambavyo inakaa. It is very wrong guys, Big Daddy kufanyia Nyako kitendo kama hii wakati walikuwa wanapendana. My friend alikuwa anafaa kuprotect. Ni kwa nini alikuwa ana record? Ni kwa nini alikuwa ana record alafu baadaye anaeneza? Na unajua kawaida ya mtandao my friend, hakunanga siri ya mtu mmoja, hakunanga siri ya mtu mmoja. Ni uchungu sana. Na before niendelee, tafadhali wacha nikupatie pia time wewe Ivano uweze kuongea, kwa sababu my friend, mimi nimeshtuka, mimi hata sijalala.
Yeah. Lakini guys, mmetusumbua na hiyo video. Yaani kila mtu ametutumia karibu hiyo video. Kila mtu unaona akituma hiyo video. Guys, it is, yani ni kitu yenye ni kitu imetetemesha dunia mzima. Kumbuka Nyako is the president of TikTok. Yeye ndo anafaa kuwa role model kwa sisi sasa. Lakini amini usiamini, Roskoko ya Nyako inatembezwa kwa mitandao, president of TikTok mzima. Sijui kama mnanielewa wakati ambao ninasema president of TikTok. Dem na ambaye oh, ni mumama ama ni dem Nyako? Yaani tuseme tu dem. Dem ni dem mwenye ameweza kukutana na hata Raila Amolo Odinga, akaweza kupatana na Babu Owino, akaweza kukutana na kina watu wakubwa wakubwa.
Yeah.
Amini usiamini, hao watu wakubwa wakubwa wanaona hiyo Roskoko ya Nyako. My friend, kariva between Kanyako. Oh my God. Hey, Chineke oh. Hey! Guys, wacha niwaambie, Big Daddy alikosea sana. Wakati ambao unaenda kuanika uchi wa mwanamke, Jackson, kama sio mimi, wewe haungekuwa hapa duniani. Nyinyi mnatokanga katikati ya miguu zetu, so you are supposed to respect us. Lakini Big Daddy wakati ambao ana record Nyako akimwambia ati sugua kinembeka river between, fanya hivi, oh my God, sijui nini. Na Big Daddy anajua vizuri Nyako ni mtu ni celebrity. Big Daddy nimemchukia na amefanya makosa kubwa sana. Lakini pia Nyako, wewe ulisimama ukatusi Team Strong, uliwatusi sana. Ukasimama tena ukatusi Cindy Faka, ukimwambia kinembe yake sijui ulimwa, oh, toka hapa, sijui hiyo river between yako iko na vidonda, enda huko. Wacha nikwambie, mtu ajuangi ya kesho. Nyako, let this be a lesson to all you Kenyans. Najua wengi wenu tu river between twenu tuko na wanaume. Hata mnaweza shtukia Jackson akiwa na ka river between kangu. Hey, we respect each other manze. Yaani nasema tu example. Usiamini mtu yeyote akurecord, hata kama ni bwanako mwenye amekuoa na harusi, usiwache akurecord guys ukiwa uchi. Na nyinyi wanaume mko na ushenzi sana, you are very stupid. Wakati ambao mnaenda kuanika river between za wenzenu kwa TikTok ama Telegram ama mahali popote. Naamini usiamini, sijui kama mnajua kama Roskoko zenu zinauzwa kwa hizi phone hub site. Mtu anakwambia nionyeshe kariba between haki, oh my God, you look sexy, sijui what. Unamtumia, kumbe yeye anataka kwenda kuuza kwa hizi mafone hub site. My friend, unapata Mimi hata niliwaambia guys, hata ukionyeshana hizo vitu ficha uso. Lakini guys, Mungu atakasirika. Kwa sababu Mungu atakasirika, msikuwe mnanyongesha hawa wababa. Mi hata nimefikiri ni wababa wa Katari huwa wananyongeshwa peke yake. Kumbe hata wababa wa US, Germany, UK, Germany wananyongeshwa. Oh, tena Nyako of all people, kwa nini mumeanika Nyako akishwali? Gigi, kwa nini umefanya hivyo sincerely speaking? Our president of TikTok. Sasa Nyako ataficha uso wake wapi? Nyako anaingia live, watu wanaona tu kariba between Kanyako vile kame. Ushaona masikio imetobolewa alafu kuna kitu ingine inafuranga hapa. Sasa kariba between Kanyako sikanakaa hivyo. Alafu analia, oh, for the sake of Robin, for the sake of my kids. Oh God, please don't share that video. Oh my God, what are we gonna do? Don't spoil my name. Oh, mimi hata nilikuwa nafikiria, hey, guy, nilikuwa nafikiria ni mzungu amemuexpose. Kumbe ni Mkenya mwenzake mwenye wanaongea Kiswahili, tena ni mtu mwenye ako kwa kabineti yako. Haya, mwenye masikio na asikie. Rafiki yako ndiye adui yako, unakula naye unacheka naye, kumbe ndiye. You better have a genuine enemy than a fake friend. Mwenye masikio asikie. Rafiki wa kweli kabisa peke yake ni Yesu. Amini usiamini, siku moja utakuja kusikia hayo maneno yangu. Yeah.
Thank you so much, Ivano. Ni uchungu sana kwa sababu guys, mimi singeamini kama ni Big Daddy, lakini guys, ukiangalia kwa hiyo video vizuri guys, mkiangalia kwa hiyo video vizuri, before tumalizie, tutawaambia ni wapi mtapata hiyo video, kwa sababu hizo video ziko na kuna watu pia hawajui ni wapi watapata. Tafadhali let me tell you, video ziko na ziko all over. Ni wewe tu ndio hujapata hiyo video, unaona? Yes.
Jackson, wenye wanajua mahali hizo video ziko, kwa sababu hatutataja hapa kwa YouTube, waandike tu hapo kwa comment section ndio watu waende wakawatch. Juu ziko kwa mitandao zote.
Yeah, thank you so much guys. I hope mmeweza kusikia vizuri. Video ziko na kwa wale na ambao mmeweza kuona hizo video, tafadhali please muweze kuelekeza Wakenya kwa sababu ni video na ambazo inasemekana ni tatu. Hizo video ni tatu na ni tofauti tofauti, location tofauti tofauti. Ni kama wakati Nyako alinyongesha Big Daddy mara ya kwanza, Big Daddy alikuwa possessed, na sio kwa ati alikuwa possessed, alikuwa anaonyesha Nyako ya kwamba alikuwa possessed, lakini sio kukuwa possessed, ni vile tu yani alikuwa anapima Nyako, ni kama alikuwa na collect data, unaona, alikuwa na collect data. Na wakati sasa alimaliza kurekodi kurekodi kurekodi, sasa unaona sasa hivi video zimeleak. Ile video yenye mnaona Nyako akiwa amezuia ama ikiwa imefunikwa na nini na emoji yenye imevaa goggles za black. Hiyo video guys, wacha nikuambie, bado haijareleasiwa. Video zenye imereleasiwa ni nyingine tofauti, na ni video na ambayo ni video ya 7 minutes, na ni video na ambayo Nyako anasugua tu polepole Rosecoco polepole, akimnyongeshanga akicheza cheza nayo kwa kitanda. Oh my God! Na ako na duvet na ambayo ni ya maua maua, blue and white, you know guys, kwa wale watu ambao mnanielewa chenye nasema, Nyako guys ako paka na alama ya kuzaa. Nyako ako paka na alama ya kuzaa na amezaa, alizaa watoto wake na operation. Hiyo operation bado iko tu hapo, na bado ukiangalia vizuri alikuwa amenyoa kabisa kabisa, alikuwa amenyoa. It is so bad guys, it is so bad. Na pia ukiangalia hiyo emoji mwenye ananyongesha ni Big Daddy, lakini Big Daddy wakati alikuwa anatumia Gigi, wakati alikuwa anatumia Gigi aliziba, lakini halisahau hapa chini guys, ukipeleka hiyo video slow motion, slow motion, slow motion, utaona kabisa tattoo za Big Daddy, utaona kabisa chest ya Big Daddy. Angalia pole pole, utaona kabisa ni Gigi, utaona kabisa ni mwanaume ako na misuli na ananyongeshwa mpaka unasikia anatoa sauti ya ng'ombe. Oh, oh. Ananyongeshwa na saa hiyo amesimama kwa choo, ni kama alikuwa amewekelea simu kwa ile choo yenye tuna flashingi. Sasa amewekelea simu pale na ametoa nguo. My friend, wacha nikuambie, Ni noma, ni noma, ni noma. Hii uchungu inauma, lakini ni vibaya sana mtu kama huyu mwenye na ambaye anajulikana kumuanika kwa mitandao. Na Nyako amesema atasue huyu mwanaume kwa sababu yeye amelia akasema ya kwamba ana feel ni kama alifanya mapenzi na umbwa. Anasema ya kwamba mahali hako sasa hivi ana feel tu akuwe stoned na mawe akuve kwa sababu yeye ni disgrace. Amesema kabisa kabisa, na amesema alikosa. Makosa ya Nyako, my friend, ni kutrust watu. Ukiwa celeb kwa mtandao na unapatanga pesa nyingi, wacha nikuambie, nyege haufai kuamsha. Unafaa kwanza hata ununue suruali yenye iko na kufuli, ununue suruali ya chuma iwe na kufuli, unafunga. Nyege haufai kukaribia na nyege mahali popote, kwa sababu kumbuka internet hakuna vile mtu mtaongea na yeye mambo ya ngono na akose kurekodi. Lazima ajirekodi ndio aweze kusikiza baadaye ni nini mlikuwa mnasema. Huenda ikawa hata labda Big Daddy alishikwa na one of the wives, kwa sababu Big Daddy ni mtu ako na mabibi wawili na hao mabibi ni manasi. Inasemekana ya kwamba hao mabibi wawili wamezalia huyu jamaa watoto wawili. Na huyu jamaa guys, kuna makosa alifanyanga huko America, hawezi akatoka huko, alifungiwangu, hawezi travel. So ako under arrest. Na bado unaonanga Big Daddy kama yuko life ako gym. Mimi sijui Big Daddy ni kazi gani anafanyanga. Big Daddy hawezi fanya kazi. Wanawake wenye na ambao ako na wao kwa America ndio nasikianga tu kwa TikTok ya kwamba wao ndio wamemfuga, anaendanga kwa huyu leo, anaenda kwa huyu kesho, anaenda kwa huyu leo, anaenda kwa huyu kesho. Sasa hata wazazi wao wanawake baada ya kuona Big Daddy ameanika Nyako uchi wake, how are they going to feel? Watafeel namna gani? Hata wataona kabisa kabisa watoto wao hawako kwa safe. Unaona, ni vile tu Amerika kuna kuanga na upungufu wa wanaume. Ngono Amerika, wacha nikwambie, iko na demand sana, iko na demand. Sijui kama mnanipata guys, I hope mnanipata vizuri. So ndio kwa maana unaona hata wanawake wanakubali kuolewa na mwanaume mmoja wakiwa wawili na wako tu sawa, unaona, kwa sababu my friend, inasemekana wazungu wengi, wacha nikwambie guys, wanatakanga nyuma. Vitu zina happen huku nje my friend, wacha nikwambie, zile vitu zina happen Kenya sasa hivi, wacha nikwambie ni uchungu. Sasa hivi tutakuwa tunawaletea story. Mmesikia mwanamke mwenye alishindanga wa university, Miss Kakamega, mmesikia ule mwanamke Miss Kakamega, mmesikia yeye mwenyewe pia ni Roskoko entrepreneur, yeye pia anajiuza kwa mitandao my friend, analala na wanaume, amenyang'anywa vitu zake. Pia nini Miss Kenya pia hata yeye mwenyewe kwa jina Vivian, tunawaletea hizi story zote hapa. Pia yeye ako kwa mtandao my friend, ako kwa mtandao pia na trend huko. Guys, watu ni wengi sana, watu ni wengi sana, tutawaletea my friend. Sasa hivi nataka tufanye sasa hivi ngono ikue legalized. Sasa hivi nataka tufanye tu ngono. Sasa hii Kenya, wacha nikwambie, saa hii wacha nikwambie, tunaongozwa na Zakayo. Sasa hii wacha nikwambie, ngono lazima ikue legalized. Kwa sababu ya nini? Kama hii TikTok haitabaniwa my friend, waacha nikwambie my friend, Nyako kama ameanikwa of all people, unasikia alikuwa na Raila, alikuwa na Babu Owino. Nyako amemeet prominent people. Nyako kusema ukweli, hata ODM ilikuwa wameongea, wamesema ya kwamba wakati election itafika watajaribu sana wampatie nomination hata ya woman rep Nairobi, atoe huyu Esther Passaris. My friend, wacha nikuambie sasa hivi my friend, wamama walikuwa wamesema Nyako tu ndio president. Sasa hivi Nyako amechoma. Sasa Nyako amechoma, amechoma. Seriously. Umechoma na mtu mwenye ako na bibi wawili. Oh my God. Kwa hii wacha niwaambie guys, Nyako hizi venye unasikianga akiwaambia ati sijui ondoyo, sijui ati nyege, sijui amechapwa tu tarimbo vizuri. Wacha nikwambie. Huenda ikawa labda ni content. Nyako hata labda hata ananga boyfriend, Nyako hata labda hata kona nyege, Nyako hata labda hata hajawahi tolewa nywege vizuri. Kwa sababu guys, my friend, wacha nikwambie vitu Nyako amefanya kwa mtandao zimeshtua watu. Mtu mwenye na ambaye ana advising watu kwa mtandao, mtu mwenye na ambaye anachambanga watu, anatukana mpaka wasichana wa Gulf, anawaambia venye ni wajinga, oh Mother Union sijui what, mnakaje nje miaka mbili na hizo nyege zote, sijui anawaambianga maneno. Wacha nikwambie, na nikuambie, wacha nikwambie machozi yao wasichana wa Gulf, wacha nikwambie. Oh my God, kuna wasichana wako Gulf wanakuwa kwa magrupu za maombi, wacha nikwambie, wanaombanga. Wakati walitukana wakaambiwa sijui nini nini 2 years, sijui 4 years, sijui umekaanga tu kwa nyumba ya Mwarabu na Mother Union, sijui umevalia tu Mother Union, unazunguka tu huku na huku. Oh my God, hizo nyege zote zitafanywa namna gani? Wacha nikwambie. Sasa hivi wacha nikwambie, kila mtu amejishika tu kichwa. Kinembe, kinembe. Alafu unajua sasa si ile ya kuficha, hajaficha, ni kinembe. Amenyoa vizuri my friend na vit, amenyoa vizuri my friend na vim, ni vim ama ni vit, amenyoa vizuri kabisa na oh my God, oh my God, Ivano, Mtaniangusha. Usiwahi tumia mwanaume nudes, usiwahi tumia mwanaume, hata mwanaume akiwa anakaa aje. Mwanaume asiwahi kukudanganya ati hajalala ati anataka kukuona. Usiwahi. Utaanikwa. Oh, utaanikwa. Ai.
Yeah, so guys, kila siku munaonanga hizo story, by the way, ndio tunapenda. Munaonanga kila siku tunawaleteanga hapa. Mtu akianikwa tunamuleta hapa, eh? Munajionea live live. Lakini wengi wenu hawasikii. Muna watch tu hii video na tena munaenda munatuma, munaenda mna video call. Mtu anakurecord, anatumia wazazi wako, anaanza kukukula pesa, eh? Anakwambia kama utanipea 100K, kama utanipea 50,000, kama utanipea 10,000, I will expose you. I have your nude. Eh? Anakwambia ako na uchi wako, usipomtumia 30,000 atakuexpose. Mademu amsikii, you don't even care about yourself. Hmm? Utaenda aje hata kama ni mtu wako? Ah, my friend, wacheni niwaambie, hata kama uko Gulf, hata kama utasikia dry spell ikikuua kesho, usijaribu kutumia mubaba wa Qatar kariva between kako, my friend. Hata kama ni ule baba ya watoto wako mwenye ako Kenya, usijaribu kumtumia kariva between kako, please. Mtu kama Nyako ameanikwa, hujui kwa nini ameanikwa. Maybe aliitishwa pesa akakataa. Maybe kuna kitu huwezi niambia nita video call Jackson alafu aninini akose kuni expose. Chochote kile ambacho kinafanyikia gizani siku moja huwa kinakuja kwa nini? Kwa mwangaza. So ladies and gentlemen, hey, nyinyi endeleeni tu na kuanika tususu. Tususu hata wacheni niwaambie, sijui ni kwa nini sisi madem ndio wajinga. Juu tu river between twetu tumejaa kwa Telegram. Tumejaa kwa Telegram, wengine hata wanazitumia kutengeneza pesa. Wewe ukiwa hapo unakosa kuolewa, unauliza oh, kwani nilikosea wapi? Nilirogwa au kurogwa? Kuna kitu inaitwa nyota yako iliibiwa, my friend. Anyway, acheni tumalizie hapo. Tumesema kama unajua mahali hiyo video iko, kama umewatch, comment hapa tu chini kwa comment section, ndio na mtu mwingine aende a watch. Hakuna kukaa na video. Tukipata video ni kuisambaa, kuisambaa. Juu guys, hamwezi kutuambia sisi we are so inhuman. Hamwezi kutuambia sisi hatujafanya poa wakati ambao tunatumiwa video hivi na watu mpaka simu zina hang. Wakati ambao senda mwenyewe, ye mwenyewe ndio ametuma, aogopi kitu. Wakati ambao wakisikia utamu, walisikia utamu Jackson. Oh my God, Jackson walisikia utamu. Hey! Big Daddy, shame on you. Nyako, shame on you. I pit all of you. Nyinyi wote mko na makosa. Juu Nyako, wewe unajua Big Daddy ako na bibi wawili, na hata uliona juzi walikuwa wana solve issue zao. Unaona hata mwanamke ule sasa first lady, first wife akisema hata hiyo nyumba ni yake, na anakaa ni kama kuku yenye imenyeshewa, na hiyo kuku hiyo nyumba yeye ndio analipanga, hiyo nyumba yeye ndio anafanyanga kila kitu, na bado side chick amekaa hapa kando na yeye anasema haendi mahali eti anapenda sijui Big Daddy sijui. Kwani Nyako au kuona hiyo video? Kitu ingine, we Nyako ni mtu mkubwa, uko na watoto, you have to protect the kids. Watoto wako watajificha wapi? Wewe hauna shida. What about the kids? Watoto wako siku moja wataoa, watoto wako siku moja wataolewa, eh? Niambie hii ni law. Ujue social media it doesn't forget. Miaka nenda miaka rudi, social media hiyo ki river between kiako kenye kiko kwa social media, miaka nenda rudi kitakaanga hapo, utaambianga main-law aje, utakuwa unawaface aje, eh? Imagine ukitembea Kenya, Kisumu, Kakamega, Kiambu, Machakos, eh? Kajiado, Nakuru, Kinembe, watu wanaona tu ki river between kiako kenye kinakaa hivyo, kinakaa chura. Na wewe Nyako umeniangusha. Ah, Jackson, wewe tumalize hii kitu bana.
Yeah, so thank you so much guys. I hope mmeweza kutupata vizuri. Hivyo ndivyo kunaenda. Kinembe ya Nyako ina trend na sasa hivi tumeweza tu kuambia ya kwamba mchunge, na pia we Nyako pia kama kuna watu wako hapa wana plan kutumia wanaume nudes, tafadhali wacheni kabisa, wacheni kabisa kabisa.
Ni uchungu na inauma. So thank you so much guys, tungependa muweze kuacha maoni yenyu, mcomment hapa chini tuweze kusikia mna yapi ya kusema kuhusiana na hili swala na ambalo limeweza kutendeka, kwa sababu mkifanya hivyo mtaweza kutusaidia pia kutoa maoni, na kama hujaona hiyo video tafadhali comment hapo chini useme haujaiona na ungependa kuiona, so that labda tutaweza kukuelezea ni wapi unaweza ipata, kwa sababu ni video ziko all over. Hakuna Telegram yenye inaanika watu haijaonyeshana hizo video. Hakuna mahali pote nimeenda nimekuta ziko. Unaona, na kuna pia sehemu zingine pia unaweza enda na udownload. Kuna sehemu zingine hata hazijafungwa. So thank you so much guys. Nashukuru sana and let's meet on the next video. God bless you guys. Bye bye.